Yes, bana niko mtaani hapa nimekutana na mtaalamu. Hii ni Sinza, sijajua ni Sinza ipi?
Sinza Mori.
Sinza Mori. Okay. Bwana mimi naitwa Anko Mipango. Mwenzangu unaitwa nani?
Kwa majina sahihi kabisa naitwa Omari Yusufu. Kwa jina la utani wananiitaga Weja.
Weja. Okay, Weja bwana, huko na bwana Mipango kuna vitu kidogo nataka kujua, si ndio? Weja, tuanzie hapa kwanza. Una watoto?
Of course watoto ninao. Sasa kwa jinsi unavyoona na ndevu hizi kaka, nisiwe na watoto kweli?
Okay. Nimeanzia mbali. Unajua kuna watu wana ndevu tu. Una miaka mingapi?
Of course na miaka mpaka sasa hivi 25.
Okay, miaka 25 una watoto wangapi?
Watoto wawili.
Watoto wawili, ehe. Tuje hapo hapo sasa kwenye watoto, si ndio? Watoto ni wote wa mama mmoja au ikoje yani hapo? Alafu na je, unakaa nao? Unataka kujua hicho.
Amna, kwa sijabahatika, watoto wote wawili aisee, kila mmoja na mama yake na sikai nao.
Wote wa kwanza na wa pili wote wanakaa kwa mama.
Kwa mama zao.
Sasa hapo hapo unawezaje kuwalea? Yani unajua tunafahamu ukiwa kama baba kuna majukumu ya wewe kama mzazi. Sasa wewe unawaleaje na watoto uko nao mbali?
Bwana Mipango. Sasa simu sizipo. Mimi nafikiri kikubwa ambacho kimenifanya mpaka niwe mbali na familia yangu ama na watoto ni yani, of course zile mimba zenyewe tu jinsi zilivyotokea, zilikuwa so za kupanga. Of course kama ningekuwa ndo na mwanamke nimepata na dhamiria aisee, wewe leo nakupa ujauzito, si ndio? Yani nimefanya uzazi, imeandikwaje? UzaziNiMipango, amua.
Kama t-shirt inavyosomeka hapa.
Inamaanisha mimi ningepata mtoto sahihi na pia huyo mwanamke ningekuwa naishi naye mpaka sasa hivi.
Basi mimi niseme kwanza nashukuru Bwana Weja kwanza kwa kutambua t-shirt yangu inasema nini. Mimi naitwa Anko Mipango na hapa imeandikwa kabisa AMUA UzaziNiMipango.
AMUA UzaziNiMipango.